Yaani mchawi anayeshindana na wewe usijisahau, hajawahi misi ibada. Iwe mwezi wa sita anaenda uchi. Alafu wewe unaonekana eti kanisani Jumapili, Jumapili nyingine mpaka ujisikie kwenye mikesha, mpaka ujisikie Jumatano kwenye maombi ya Ijumaa saa 9 mpaka ujisikie. Wezi kukua. Haleluya. Mungu awabariki. Unayeandika andika, zijue faida za kuwa na neno la Mungu. Zijue faida za kuwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema power. Sema power. Ongeza kidogo sana hiyo sound track. Zijue faida za kuwa na neno la Mungu. Kuna mambo yaliyo ya msingi kwa mwamini, lakini hakuna lililo kuu kama neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo msingi wa imani, taa ya njia, ngao ya ulinzi, uzima wa milele ndani yetu. Bwana apewe sifa. Timotheo wa pili 3:16.
Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kukuadibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, andiko ni neno la nani? La Mungu. Anasema lafaa kwa mafundisho, linafaa kuonya, linafaa kumuongoza mtu. Neno la Mungu. Ndio maana nimesema kwenye kichwa, zijue faida za kuwa na neno la Mungu. Kwa unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, neno litakuonya, neno litakufundisha, neno litakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maanake ukikosa neno la Mungu umekosa hivi vitu vitatu. Umekosa kuonywa, umekosa kufundishwa, umekosa kuongozwa. Na sio mpaka tu uwe kanisani, hata ukiwa nyumbani unaposoma neno la Mungu, neno linapoingia ndani, kuna vitu linaingia kukuonya. Linapokuonya, Biblia inasema litakuadibisha, lakini hili neno litakuongoza, hili neno litakupigania, hili neno litakubadilisha kuwa mtu mwingine. Na ndio maana shetani hapendi watu wawe bize kwenye kulijua neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata hapo ulipo unafahamu vita ulionayo wewe na neno la nani? La Mungu. Kushika Biblia kuisoma ni vita. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama neno litakuongoza, manake linaweza kukutoa mahali ambapo hakuna mtu anaweza kukutoa, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavipitia ndani, neno linapoingia linakusaidia mahali ambapo hakuna angeweza kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Ijumaa niko msibani, nimefika pale, nafikiri Mungu alikuwa na makusudi. Nilipofika tu pale nikakutana na mzee mmoja amezaliwa mwaka 60, ni mchungaji. Basi tukakaa tukawa tunapiga story. Katika mazungumzo na yule mzee tukaongea, akasema, kijana, ngoja nikupe ushuhuda. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi ya kunifundisha kitu. Akasema kwenye kijiji chao kuna kijana, lakini huyu kijana alikuwa anasali, anamcha Mungu sana na ana bidii. Ameenda huko, amekata ile magogo, amechoma. Sasa lile joto, usingizi ukamchukua, akalala pembeni. Alivyolala pembeni, anasema ghafla akashtuka kishindo. Kushtuka, simba tayari iko hapo. Simba ikamng'ata kwenye paja, ikaingiza jino huku na huku. Sasa ile simba ikawa inaangalia nyuma ya kwamba kama kuna mtu anakuja kumsaidia. Yule jamaa anasema aliposhtuka, akiangalia na yeye hakuona mtu yoyote anayeweza kumsaidia. Anasema alichokumbuka, akakumbuka Daudi anasema sitakufa nitaishi. Anasema alichokumbuka, akaiambia ile simba ikiwa inamwangalia hivi, imemng'ata kwenye paja. Anasema akasema, wewe simba, naomba unisikilize. Umepewa kula wanyama wote wa porini, Mungu akukupa unile mimi mtumishi wa Mungu, naomba uniachie. Anasema yule mzee, ile simba ilimwachia, ikakimbia, ikaondoka. Alishangaa kupitia lile neno, kile kiumbe ambacho ni simba ilisikia neno la Mungu ikamwachia. Maanake akatoka kwenye hatari kwa kuwa na neno ndani.
Maanake asingekuwa na neno, habari yake ingeishia pale. Wanasema ile simba ilivyoenda mbele kidogo, kwa sababu ilikuwa na njaa, ilidaka mtu mwingine. Wakati wanarudi wale watu wakaona kichwa imekula mtu mwingine. Sasa nikawa najifunza kitu kilichomuokoa pale. Hakuwa na rafiki, kilichomuokoa mazingira yale ni neno la Mungu. Kwa nini tunasema ujaze neno la Mungu ndani? Kwa sababu kwa kadri unavyojaza neno la Mungu, Biblia inasema Bwana hulitazama neno lake ili alitimize. Maanake Mungu utakapokuwa kwenye hatari atatimiza neno lake ya kwamba huyu hatakiwi kufa, huyu anatakiwa kuishi. Pokea neema ya kusoma neno la Mungu, pokea neema ya kujaza neno la Mungu. Neno la Mungu ni tiba kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sisi ambao tunasoma Biblia huwezi kunizuia hata ungefanyaje, kwa sababu kuna mazingira ambayo shetani alinivamia, mtu asingeweza kunitoa, neno lilinitoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaza neno kiasi kwamba lolote linalokutokea unasema Yesu nitetee. Lolote linalokutokea hutakuwa mtu wa manunguniko, na neno litakufanya kuwa jasiri. Kwa kuna umuhimu wa Wakristo kujaza neno ndani ya mioyo yao. Usitafute miujiza, tafuta neno la Mungu. Sa muujiza unaweza ukaisha, lakini neno linaishi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo ukiangalia makanisa mengi ambao washirika wanatafuta miujiza sio neno, kawaangalie, ndio wanatangatanga. Leo utamkuta Dodoma, kesho utamkuta Tunduma, kesho utamkuta sijui Mbarali, kesho utamkuta Chunya. Anatafuta watumishi wenye nguvu, amesahau nguvu iliyopo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina pumzi. Kama lina pumzi, manake liko hai, linaweza kukutetea mazingira ambayo ulitakiwa kufa. Neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana ni vita. Ukimshinda shetani hapo umemshinda moja kwa moja. Mwingine akishika Biblia akianza kusoma anasinzia. Adui hataki uzima uingie ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua pasipo neno hakuna ambacho kilifanyika, na hata wewe pasipo neno hakuna utakachokifanya. Ukitaka kufanikiwa haraka haraka kuliko zaidi ya wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wewe jaza neno kila itwapo leo. Jaza neno, jaza neno, soma neno la Mungu. Nakwambia hivi, utajua kuzitambua nyakati na hautapotea kwenye ulimwengu. Neno la Mungu. Hebu mwambie jirani yako neno la Mungu. Mwambie neno la Mungu li hai na lina pumzi. Mwambie ukisoma neno likiingia ndani, umemuingiza Mungu na pumzi yake na nguvu zake, huwezi ukanasa mazingira yoyote, utapita kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Haleluya. Hebu sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Usipuuzie mtu wa Mungu. Usipuuzie. Angalia wiki la jana hili na wiki hili tumelianza, tunalimaliza leo. Lini adui amekupa nafasi ya kusoma Biblia? Anaweza akakuruhusu uwe na Biblia ndani, lakini swala la kwenda kuifungua na kuisoma, hii ni vita vya milele. Shetani hataki neno la Mungu. Mtawatambuaje watumishi wa uongo? Utajuaje huyu ni mtumishi wa Mungu, huyo sio mtumishi wa Mungu? Utawapima kupitia neno la Mungu. Huwezi kuchunguza roho kama hujajazwa neno la Mungu. Sema power. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Na mtu asiyesoma neno la Mungu, manake nafsi yake imetawaliwa na giza. Shetani anakaa mahali pa giza, hakai mahali pa nuru. Yaani kuna vifungu vingine vitafunguka, sio kwa kuombewa. Vifungu vingine vitakuachia kwa neno kuingia ndani yako. Yaani unapoliingiza neno, kuna vitu vinakuachia. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaweza kumtoa mtu kwenye vita ambayo alianza nayo tangu kuzaliwa. Yaani hata kama tangu kuzaliwa ulifungwa, walikulogezea, walikuchanja chale, sijui walisema vitu vingi, haendi popote. Neno likiingia ndani, neno litaenda na wewe popote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako neno la Mungu ni taa. Mwambie neno la Mungu ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitahidi wewe mwanaume, nunulie mke wako Biblia. Hawezi akaisoma nyumbani. Nunua Biblia na kitenge, alafu uone kipi ataanza kukitumia. Yaani mwekee pale Biblia na pale kitenge cha wax. Alafu mwambie nimekuletea zawadi hizi mbili. Akianza kutumia kitenge, huyu amepigwa na adui.
Mtu mwenye ufahamu huwa anakimbilia kwenye neno, sio kwenye vitu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. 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 Usafi wa kanisa unatokana na neno la Mungu, sio miujiza. Narudia tena. Usafi wa kanisa unatokana na neno la Mungu, sio miujiza. Kwa sababu miujiza inaweza ikafanyika na watu wasio wasafi. Kwa sababu miujiza haiwezi kubadili tabia ya mtu. Kinachoweza kubadili tabia ya mtu ni neno, kwa sababu neno ni Mungu. Mungu anapoingia ndani, shetani anatoka. Kama ulikuwa na tabia za kishetani, ghafla unaanza kuwa na tabia za Mungu. Kwa kanisa linabadilishwa kwa neno, sio miujiza. Kwa kama umekuja kanisani, weka bidii sana kwenye kusikia neno, sio kutafuta miujiza. Hata tunasema apostle anaongea nini? Mbona miujiza hapa huwa inatokea? Ngoja nikwambie, muujiza hata ungetokea kwa mtu ambaye hana neno, unaweza ukawa mauti yake, hautakusaidia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Okay. Neno ni maji. Waefeso 5:25 na 26. Soma yote miwili.
Neno la Bwana linasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na
Neno la Bwana linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa ili apate kulisafisha kwa maji na katika neno. Kwa hiyo nimekuambia kinachosafisha kanisa ni neno la nani? La Mungu. Hapa maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kinachosafisha kanisa ni neno. Kwa hiyo watu wakiwa na neno ndani ya kanisa, utaona dhambi zikijirudia. Utaona wakianguka. Utaona wakirudi nyuma. Watu wakiwa na neno ndani ya kanisa. Lakini kuwa kanisani na umekosa neno, majira yoyote shetani anaweza akakurudisha nyuma. Bwana apewe sifa. Na ninaomba Mungu akusaidie, akupe neema ya kurudi kwenye neno. Kama ulikuwa msoma neno na adui ameanza kukusimamisha, rudi double, anza kusoma neno, weka bidii kwenye neno, mtafute Mungu. Hata ukija kanisani, weka umakini kwenye kusikia neno, utaona mabadiliko. Aliyekuwa anatukana anaweza akawa anabariki. Haleluya. Aliyekataliwa anaweza kuwa na kibali kupitia neno. Kwa kanisa linatakaswa kwa neno. Mwambie jirani yako kwa neno.
Kwa neno.
Kwa nimesema kanisa linatakaswa na neno, sio miujiza. Ni rahisi kuona mahali penye miujiza pana uchafu. Ni ngumu kuona mahali penye neno pana uchafu. Haleluya. Mahali penye miujiza ni rahisi kuona pana uchafu. Ukaona tabia chafu zinaendelea, lakini miujiza ipo. Lakini ni ngumu kuona uchafu mahali penye neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 3, Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ajili ya lile neno. Mmekuwa safi kwa ajili ya neno. Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia watu, mmekuwa wasafi kwa ajili ya neno. Je, unataka usafi? Unataka usafi ulimwengu wa roho? Unataka usafi ulimwengu wa roho? Hutaki kuchangamana na mapepo? Hutaki kuchangamana na nguvu za giza? Utatakaswa kwa neno. Mwambie jirani yako kwa neno. Mwambie ukiwekwa mbali na neno, umewekwa mbali na Mungu. Sasa ni injili ambazo waga hazina makofi lakini ni nzuri. Watu wavivu kusoma neno. Kwa hapa anasema mimi nilijua atahubiri kwamba huu mwezi tunamaliza wa pili ni wa baraka. Baraka ziko ndani ya neno. Haleluya. Yeyote anayelitafakari neno atapata mema. Biblia inasema anayelitafakari neno atapata mema. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Neno limebeba pumzi ya Mungu, na popote linapofika uzima huingia. Narudia tena, neno limebeba pumzi ya Mungu, popote neno linapoingia uzima huingia. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Neno likiingia mahali penye ugonjwa, ugonjwa unatoka, afya inaingia. Neno likiingia mahali penye laana, laana inatoka, baraka inaingia. Neno likiingia mahali penye uchawi, uchawi unatoka, wingu la Mungu linafunika.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo penda uwe na tabia ya kusoma neno la Mungu. Unapolala, lala ukiwa umesema na Mungu kwa kusoma neno. Unapoamka, amka ukiwa umesema na Mungu kwa kusoma neno. Unapoingia, unapotoka, kinywa chako kitakuwa na hekima, neno likijaa ndani. La weka sound track. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wavivu wa kusoma neno ndio wamekaa hivi. Naongea na wewe ambaye husomagi Biblia, kaanze kusoma neno. Hapo ndio amekaa mabadiliko. Usitafute mchawi nani. Wakati mwingine sisi wenyewe tumejiloga kwa kuwa wavivu kusoma neno la nani? La Mungu. Unajua sikusoma neno la Mungu kama siku tatu. Hii simu iliniweka busy. Mungu akaniambia ndio nakuacha hivyo. Hutanisikia. Nikamwambia kwa nini? Wangapi mnajua Mungu ana wivu hapa? Wangapi mnajua Mungu ana wivu? Mwingine hata hajui. Ngoja nikusaidie. Inua wote hivi tu. Mungu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wivu. Anatamani kuwa na ukaribu na wewe. Sasa Mungu ni neno. Ili uwe karibu na Mungu lazima uwe karibu na nini? Na neno la Mungu. Unataka kuacha tabia mbaya? Soma neno la Mungu. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Ngao ya kuzuia mtu asitende dhambi ni neno la Mungu peke yake. Usiseme sitarudia tena, sitarudia tena. Kama huna neno utarudia. Dhambi yoyote uiache kama huna neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa Mungu awasaidieni. Huu mwaka 2026 tutatofautishwa kwa bidii pia ya kuingiza neno ndani. Mtu anayesoma neno anajipatia kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Neno la Mungu. Ni kama sasa hivi nikuulize wewe, una watoto wako, unarudi nyumbani unakuta wanasoma neno la Mungu, utawapenda, utawachukia? Una mke, unarudi nyumbani unakuta anasoma neno la Mungu, utampenda, utamchukia? Una mume, unarudi nyumbani unakuta anasoma neno la Mungu, utampenda, utamchukia? Kwa kumbe kibali kimekaa kwenye neno la nani? Yoyote aliye karibu na neno, huyu atapendwa na watu na maisha yake yatabadilika. Neno la Mungu. Haleluya. Nasema kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa. Leo Wakristo wavivu kusoma neno la Mungu. Hata kanisani wanaenda kama kwenye vikoba. Hebu mwambie jirani yako, inua Biblia juu. Hata kwenye vikoba mnashikaga madaftari. Kwa hakiki kwamba ile hela nilitoa, anasema sikutoa. We nilitoa, we niliandika hapa. Mwambie jirani yako inua Biblia ili ujue uhai wa kanisa. Hebu mwambie jirani yako shika Biblia, inua juu. Sijasema uniangalie usoni. Inua Biblia, nataka nizihesabu, nikuonyeshe kwamba kanisa leo hawajaweka userious kwenye neno la Mungu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kanisa lina watu 200. Shusha tu mwanangu. Sasa muulize jirani yako, huna uwezo wa kununua Biblia au umezuiliwa na adui? Kwani cha muhimu nyumbani kwako ni TV, ni neno la Mungu? Wangapi hapa wana TV nyumbani? Inua tu mikono kwa uhakika tu, kwa uaminifu. Inua hivi mikono. Wangapi wana TV nyumbani? Kama unasema una wakati unayo, utarudi utakuta imeungua. Usinitanie hapa. Inua mkono hivi. Wangapi wana TV? Unaona mikono inaongezeka. Hata hawajui wako kanisani. Wote wana TV hapa. TV shilingi ngapi? 200,000 bei ya chini. Si ndio? Biblia shilingi ngapi? 16,000. Kubwa 30,000. Lakini una TV ya 200,000. Hebu mgeukie jirani mwambie ujinga wako. Haleluya. Hey, amekuja fulani ana upako, wanakimbia wanajazana huko huru. Haimtishii shetani kukimbilia mahali penye upako. Haimtishii shetani. Ndio mmoja alikujaga mtumishi mmoja hapo, alikimbilia akapona siku mbili. Hana Mungu, hana neno. Biblia inasemaje? Mapepo wakimtoka mtu hurudi saba zaidi, wenye vurugu kuliko ile wa kwanza. Akiona tu yule mtu hana neno, amepamba nyumba yake. Kupamba nyumba maana yake humu ndani kuko empty. Anawaza mambo ya ulimwengu. Yule aliumwa mara mbili, tena bora asingeenda kuombewa. Alisikia mtumishi amekuja, alikimbilia pale siku mbili zile, hey, ana upako ule, nimepona. Umepona, unatunzaje muujiza wako? Sababu muujiza ukikaa mahali ambapo hakuna neno, haukai. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, Mwambie usitie huruma ise. Unatakiwa ulijue neno. Acha masiala. Neno. Biblia inasema uzuri unadanganya, bali mwanamke anayemcha Bwana ndiye atakaye sifiwa. Maana hata ungepaka makeup kama huna neno la Mungu watakuona kama kinyago.
Amina.
Bwana asifiwe. Mwenye neno hata angekuwa ananyoa upara, ana kichwa cha baba yake mzazi, atapendwa. So niliona binti moja anaolewa mpaka watu kwenye mitandao wanasema hivi amempendea nini? Wewe watu hawaoi sura. Sura atazikuta hata baa, sura zipo. Watu wanaoa tabia iliyotengenezwa kwa njia ya neno la nani? La Mungu. Kwani tunalipia mali sura, tabia? Neno. Mwanamke unataka kibali, jaza neno ndani. Mume wako akikupiga unasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe, aliyesababisha unipige kofi ashindwe, mume wangu nakupenda. Ndio utasikia sema ni Anita, unajua Anita sijui nani. Ah, ashindwe huyo, hawezi akatutenganisha. Una neno ndani. Lakini kama una neno utabeba mabegi, mama nimerudi. Nini? Angalia hapa. Una neno. Umerudi wapi? Hebu angalia jirani yako, mwambie neno ni muhimu kwako kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wanaume mnapenda mwanamke aliye vizuri kwenye makeup mwenye neno la Mungu? Eh? Mwenye neno? Mimi usinitishie mimi na nywele yako 50,000 au laki. Ah, ila nikikuta kama mama Apostle pale nyumbani, unakuta muda mwingine ameamka usiku, mimi nimelala, namsikia, hey, nini wangu? Hey, hey, hey. Nasema ya hapa sawa. Haleluya. Neno la ni afya. Neno la Mungu linaimarisha. Neno la Mungu linatunza. Neno la Mungu linakuweka kwenye nafasi. Shetani hawezi akakutoa ukiwa na neno la nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Mwe ulimwengu huu. Mimi sitishikagi nikiona kanisa lina watu wengi. Mungu hapa anaona ni hasara tu. Sasa Mungu ili akuhesabu wewe kuwa ni faida, lazima aone moyoni mwako neno lake. Akiliona neno Mungu anasema huyu ni wangu na mimi ni Mungu wake. Akiliona neno. Ukikosa neno utakuwa kituko. Mwambie jirani utakuwa kituko. Siku watakwambia kanisani ombea matoleo, utaanza kusema Baba kwa jina la Yesu, yani Shabani ndio kunifanyia hivi mimi. Huna neno. Alafu unasikia Baba bariki matoleo haya. Umeshapotea. Huna neno. Kimjacho mtu ndicho. Kama unajaza neno, hekima itatawala. Kuna sehemu niliitwa kusuluhisha ndoa ya watu. Mwanaume ana miaka 56, mwanamke ana miaka 40 na. Alafu mimi ndo naingia pale na pikipiki. Baba mchungaji, kwanza wananiita baba mchungaji. Nimekaa kwenye stuli na bia shida nini? Mungu akaniambia sikiliza sana kuliko kuongea. Nikamsikiliza mama, nikamsikiliza baba, nikawasikiliza. Baadaye Mungu akaniambia hivi, jibu hili hapo, hebu wape jibu. Nikawapa jibu, wakasema hakika tumepatana, hatuna shida, Mungu akubariki we mtoto. Baada ya kumaliza suluhisho. Neno. Jaza neno la Mungu. We kama ni mbea, weka neno, umbea utatoka wenyewe. Ndaachaje mimi? Kuna mwingine hawezi kuacha. Mimi nashindwa kabisa mimi. Jaza neno. Kama we ni mlevi, unashindwa kuacha ulevi, jaza neno, kula neno, pombe haitaingia. Hebu tupungiane mikono namna hii. Lau kuna spika zinakata na kuna nini. Punga mikono namna hii. Hebu mwambie jirani yako neno la Mungu ni afya. Mwambie ukiwekwa mbali na neno hauna cha kujivunia. Mwambie bila neno la Mungu wewe ni kama nguruwe. Sasa nguruwe hana akili. Unaweza ukamvalisha pete ya dhahabu akaingia kwenye matope. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndo linatufanya tuheshimike. Mimi nikiangalia elimu nilionayo, maisha niliyokulia na namna Mungu anasema ukikaza kunipenda na kupeleka mbali, waga sichezi na Biblia hizi. Sijawahi kucheza na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wamesoma, nimemaliza nao shule, wamemaliza hadi chuo huko, wana masters na madegree, lakini tukikaa hivi wananitegemea mtumishi, sema neno angalau tuvuke mahali fulani.
Mimi nawatamkia neno wavuke. Elimu inashindwa kuwasaidia. Pokea hiyo neema na wewe uwe mtu bora kwenye familia kwa kufuatilia neno. Wewe ng'ang'ania neno la Mungu. Wewe soma neno kama kichaa vile. Kuna vitu vinaingia, kuna vitu vinatoka. Watu watajua ya kwamba huyu ni mtu bora kwenye familia ukijaa neno la Mungu. Hata mimi naamini mke wangu ananipenda zaidi kwa sababu nina neno. Sasa ningekuwa namsumbua na urefu nilionao angeniacha. Kwa sababu nina neno. Hata nikiendaga nyumbani kwao kule. Sasa ngoja nikufurahishe faida ya neno. Siku moja nimesafiri, nimefika Moshi kwa mama mkwe. Nimeingia pale tu, mama mkwe anafahamu kwamba huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Akaita majirani zake wenye shida, jamani, amekuja mtumishi, mkwe wangu ni mtumishi. Wakaingia pale wakajaa. Mama mkwe akasema, baba mchungaji. Akasema, na mama, huyu ni jirani yangu ana shida, ana shida sina neno la Mungu. Nikamwambia mama, unaamini kuombea? Akasema naamini. We, nilianza kuomba sebleni kwa mama mkwe, watu walijaa pale wanashangaa kuna nini? Mapepo yanatimka. Sebule ya mama mkwe ikageuka kuwa kanisa. Power kwa jina la Yesu. Imeandikwa, imeandikwa Isaya 54:14. Shetani akiangalia nakuta kweli kabisa. Yule mtu akapona. Wakasema baba, makanisa huku yapo, lakini kwa kweli tunapata shida. Wananishawishi. Nikamwambia nitakuwa nakuja, nikiwa nakuja nitakuwa nawaombea. Neno la Mungu. Thamani yangu haikupungua, ilifanyaje? Iliongezeka. Na mimi naondoka pale. Na siku ile nilienda nimekula na miwani yangu, nimevaa na kakoti fulani. Unajua kule nilikuwa na upako wa miwani. Wakasema kweli Mungu ana watumishi wake. Neno la nani? Yote yanawezekana kwa aliye na neno. Na nataka nikwambie hivi, hata kama ndugu wamekukataa, wewe likubali neno, watakukubali tu. Hata kama ndoa inakusumbua, wewe likubali neno, itakaa sawa tu. Yaani weka muda kwenye neno. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anaitwa Hosea. Nimeanza kuongea naye saa 5 mpaka saa 8. Huwa tunaongea mazungumzo marefu. Ni prophet yuko da. Bwana we, masaa 3. Tumeanza kuongea, nasikia mke wake. Masaa 3. Mpaka mimi nakata simu, mke wake anaomba. Alafu jamaa akasema, unajua moja kati ya kitu Mungu alinipa ni mke. Haoni thamani ya magari na vitu vingine, anaona thamani ya okay. Tunasema kuomba ni kipaji, sio lazima na wewe uombe kama yule, lakini neno lina kawaida ya kutengeneza hekima ndani. Kuna watu wengine wana hekima, ni kipawa pia. Kwa neno linapoingia litakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani kwenye dunia hii. Sasa kuna mwingine ni mshauri, akishauri tu hakuna kinachoshindikana kupitia neno. Uhai wa kanisa, kutakaswa kwa kanisa kunatokana na kujazwa neno. Wala usihangaike eti kanisa ndani na watu 10,000. Wale ni watu. Sasa je, wana wa Mungu ni wangapi? Usihangaike kwamba hey, kanisa lile lina watu wengi 50,000. Isikupe shida. Wana wa Mungu ni wangapi? Unaweza kuta kwenye 50,000 wana wa Mungu ni 25 ambao wako serious na neno. Mimi namwambiaga mke wangu, ukitaka nikupende zaidi, wewe pendaga tu Biblia. Mimi nitakuwa nakuja. Yaani hiyo ndio limbwata. Yaani hapo utakuwa umenikamata, umenimaliza. Nikuta unasoma Biblia, hata chumvi kama imezidi, kesho napika mwenyewe hata mboga, nakwambia endelea kusoma neno. Haleluya. Ni uongo wa kina baba wananielewa, ni uongo. Una mwanamke ambaye ukimkosea afadhali chuo cha shule atatoa harufu hapo kwenye mdomo mpaka unasema Mungu wangu we, nimemchokoza wa dini huyu. Kwa sababu ndani yake ni Asha Mashauzi, hakuna neno. Amejaa Asha Mashauzi, amejaa Alikiba, amejaa Simba, sijui chui, sijui, yani ni vijembe juu ya vijembe, hakuna neno. Lakini mwanamke mwenye neno ukimuudhi, maneno yake yanakupiga. Yanakupiga. Utampiga hapo, atakimbilia chumbani. Alafu atasema wewe ni mume wangu, nilitoka kwenye ubavu wako. Sidhani kama Mungu alinitoa kwako ili unipige. Maandiko yanasema anayempiga mke wake anajipiga yeye mwenyewe. Mume wangu, kwani unajipiga? Si tungekaa tu tuongee. Ndio mwanaume utasikia, unajua, unajua. Unajua, unajua. Kesho umemfundisha kitu.
Na mimi nilizaliwa, nina kwetu, uniwezi.
Wewe hakuwezi wapi?
Hapo ndio atakuweza. Hapo ndio anakuweza kabisa. Neno la Mungu. Jamani, neno ni uzuri wa mtu. Neno ni uzuri wa mtu. Mimi naonaga hata babangu akiwa na watu, anavyonitambulishaga kwa watu mpaka najisikia la. Hasemi huyu ni wengine, anasema anatambulisha hivi, wengine anasema huyu ni watatu kwa mama yule, huyu ni wa pili kwa mama yule, huyu ni mwanangu wa tatu au wa pili, ndio mwanangu huyu, ni mchungaji, ana kanisa, anamtumikia Mungu. Yaani mimi mwenyewe najisikia raha. Haleluya. Lakini shuleni nilikuwa sina akili za kumfurahisha, ila sasa hivi nina neno la kumfanya yeye afurahi. Neno la Mungu. Lau mic inakuwa iko moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jazwa neno mwa mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako jazwa neno. Mwambie jazwa neno, utapata kibali mbele za Mungu na mbele ya watu. Nani hapa hampendi Yesu? Nani hampendi Yesu hapa? Hata walevi wanampenda nani? Yesu ni neno. Kwa ukitaka hata wewe wakupenda, hata wachawi wanampendaga mtumishi. Hata wachawi, michawi kabisa, mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Mwana uju. Ikukoma fire wako yetu. Hata wachawi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mwingine aelewi. Wiki la kesho, hata ikiwezekana leo, mwambie Mungu namshinda shetani, naenda kununua Biblia. Usimdanganye Biblia kwenye simu. Acheni uongo watumishi wa Mungu. Kwenye simu utalithamini neno kwenye Biblia ya simu. Ikiingia imethibitishwa hapo, unaendelea na neno, unafungua message ya kawaida. Ujinga wako. Huwezi sasa hivi umekaa hivi unasoma Biblia, alafu kuna mtu alikuwa anamdai 300,000, alafu imeingia te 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 te, zinaanza namba zile M4U4 M M M, imethibitishwa. Unafanyaje? Haleluya. Mimi nimeona watu walikuwa hawastahili. Neno la Mungu limewastahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu waliokataliwa, neno la Mungu limewapa kibali. Hata mimi hapa nilipo, niko nyumbani nafanya huduma kwa neno la Mungu, watu wenyewe wanaamini kwamba huyo bwana wewe huyo mwacheni huyo. Huwezi kushindana na mtu mwenye neno la Mungu. Ukiwa na neno hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Wafundishe watoto wako nyumbani, wanapokuona mama au baba unasoma Biblia, ni shule kwa watoto. Kaa na watoto, soma neno la Mungu. Wajue kabisa kwa mimi nawaambiaga wanangu, ukija nyumbani waulize, nani amewapa chakula? Hawatasema baba. Yesu. Nani amewafanya muwe hai? Yesu. Nani amewapa pumzi? Yesu. Hata huyu mwanangu mdogo Neema wa miaka 2, umuulize hapo neno ni nani? Atakwambia ni Mungu. Sasa hakuna ulisi utawapa watoto. Wewe somesha sijui St. Mary's, hizo ni mbwembwe tu. Hizo ni pressure za kesho. Hey, mtoto wangu anarudishwa na gari, anasoma St. Mary's, ada ni milioni 2. Mimi nakuangalia. Wa kwangu anasoma Asanga, lakini najaza neno la Mungu. Kesho nakuambia hivi, wewe utakufa kwa pressure, mimi nitasema Mungu asante kwa kunipa mtoto. Kuwasomesha watoto kwenye shule za gharama na hawana neno la Mungu, unapoteza. Hakuna faida utakaovuna. Na sasa hivi kumekuwa na ushindani. Wengine hata uchumi wao mdogo, anashindana kusomesha mtoto shule ya bei. Hata mkikaa hivi hujamuuliza, unajua nalipa ada milioni na 90,000. Hujamuuliza. Unatutishia. Lipa sana. Sisi tupo huko kwa chakula 10,000 kwa mwezi. Lipa sana. Lakini kama hujazi neno la Mungu kwa watoto, huwezi kufananisha. Leo unamuona Ublai hapa amekaa hapa anasikia neno la Mungu. Sasa hivi kuna kitoto huko kimekaa kinaangalia, hey, unajua Polasi alimpenda yule binti. Hey, ni kigongo cha 2500 alafu anasoma St. Mary's. Wapi na mtu wa Mungu anayepeleka watoto kanisani? Watafanana? Muulize jirani yako, mtoto wako yuko wapi? Mwambie yuko hapa kanisani. Mwambie tunajua umezaa wewe. Mwambie watoto wako wapi? Mimi nimesoma Asanga. Mimi wakina Kevi, wengine wamalizia Asanga. Okay. Sikatai kusomesha watoto shule za gharama. Somesheni. Lakini kumbukeni shule ya gharama zaidi ambayo itawasaidia kesho. Kanisa. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya watoto, ili watoto na wao wakawaambie watoto wao neno la Mungu. Lakini neno watalipataje kama we baba na mama labda wanaonaga tu mmedundukia kwenye sofa, nakwambia mimi leo mmeminyana kweli kweli, ndio Watoto wanawaona, baba mwachie mama, baba mwachie mama. Watakuwa na uhai. Kwanza mwanaume mwenye neno hapigi mke wake. Mwanamke mwenye neno hana kiburi kwa mume wake. Sababu Biblia inasema nyenyekeni, watiini waume zenu kama Kristo mnavyomtii. Kwa mwanamke mwenye neno ataangalia namna anavyomtii Kristo, atahamisha ule utii pia atamtii mume wake. Unafikiri ndoa itakuwa na shida? Sasa wanandoa wanafahamu neno moja lile limeandikwa, msikopeane, msinyimane, msikopeane. Msikopeane. Bwana Yesu asifiwe. Linasemaje lile neno? Wanandoa, msinyimane, msikopeane. Wanajifanya wana hekima wale. Simseme. Wewe my friend. Bwana asifiwe. Jaza neno humo. Kuta leo tuna mabinti hana neno, ana nguo za kuvaa mtaani na ana nguo za kanisani. Hujaokoka. Hujaokoka. Narudia tena. Ana nguo za mtaani na za wapi? Ukimkuta mtaani, mmoja nilimkuta amevaa vile vibigiji. Yaani mpaka anavyotembea ana hivi. Yaani yeye ndiye anaona raha. Wewe unamvalia nani vinguo hivyo? Alafu unamkuta kanisani. Yesu nakupenda. Wewe acheni uongo. Mungu hadhihakiwi bwana wewe. Ni wanjano uwe wanjano, ni mwekundu uwe mwekundu. Hujaokoka hujaokoka, umeokoka umeokoka. Kama hujakaa sawa na Mungu, kamaliza starehe za nje kwanza, ndipo uingie ndani. Tunashindwa kukusaidia kwa sababu hueleweki. Eleweka. Wewe ni mtu wa aina gani? Wanavaa vibigiji. Akitembea ni tetema tetema, anatetema tetema. Yaani ni mitetemeko. Haya, unamuwinda nani binti mashallah? Unayemuwinda nani? Kwa taarifa yako, unaowawinda ndio wanaokuwinda wewe. Kwa hiyo mnawindana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mmewahi kunikuta mimi mtaani, Biblia inasema mfuate mimi, mnifuate kama ninavyomfuata Kristo. Umewahi kukuta nimevaa kepu, alafu nimeweka hapa bandage, alafu natembea hivi? Yeah, what's up man? Umewahi niona? Umewahi niona wapi? Mtu wa Mungu mimi. Namwambiaga mke wangu tai nyeusi nitafutie nyekundu, nikipita mtaani unaona mwanangu amesema baba, anamwambia mume wake yule mchungaji mwenyewe yuko smart. Ambaye yuko leo tuna wachungaji wa ovyo na mitume na manabii wa ovyo. Angalia vao. Tena vijana wanaokuja sasa hivi, manabii hawa sijui mitume, angalia vaa yao. Wananyoa panki. Wanaacha panki denge hilo. Amekula micheni na mipete. Hana tofauti na kina Diamond na kina Harmonize. Alafu anasimama praise the Lord. Wapi praise the Lord wewe? Acha uongo wako bwana. Julikana kama wa Mungu. Mungu anasema jitahidi kuonekana umekubalika. Unapopita huko smart ni kibali chako pia. Mavazi yanakupa kibali mbele za watu. Mavazi tu. Kwa nini tukiingia benki na muuni hapa, mimi nachukua hela. Haleluya. Mwambie jirani yako, acha zile nguo zile. Mgeukie tu usimuogope. Mnajuana nyie. Mwambie acha zile nguo zile. Mwambie hizi ndio zinakupendeza hizi. Wakute hao wameenda msibani wanajistiri msibani. Sasa wakute kwenye harusi. Kwenye harusi, hebu sema harusi. Ndio utajua kanisani tuna mipagani mingi. Kwenye harusi wanapiga kisketi kiko humu, alafu kina mpasuo. Alafu ikipigwa nyimbo kwenye harusi, inapigwa nyimbo ile ya, kuna nyimbo zile, ngoja nikumbuke kwa sasa sizifahamu sana. Nyimbo gani ile? Hebu wewe unaenda kwenye harusi nikumbushe. Nyimbo gani ya Bongo Flava inafanya kule vizuri? Nyimbo gani? Anaogopa kusema. Nikumbushe, napoteza muda. Wewe unaendaga nikumbushe. Ni nyimbo gani ile? Aruga. Kuganda. Unaona wanaenda kuganda kumbe. Ah, nilisikia bwana. Wewe bwana singeli ya leo hatuchezi hivyo, sisi tunacheza hivi. Haya ganda, wanaganda.
Haya ganduka, wanaganduka. Ndio washirika leo wako makanisani wengi. Kule mnaganda, alafu huku ndio mnataka. Huwezi kuganduka. Ukiganda, ganda. Ujulikane umeganda. Ndio maana wameganda wengi ulimwengu wa roho, hawaganduki. Tunakugandua hapa, unaenda hoya ganda, anaganda hivi. Haya ganduka, anaganduka, anaanza kucheza. Ah, hapana. Mbadilike watu wa Mungu. Mubadilike. Haleluya. Baba niombee nipate mchumba. Oh, mimi wachumba mimi. Mchumba unayemtafuta ndio hao wanaokupeleleza mtaani ukoje? Kwanza fikiri mtu ataoa mke tu ambaye hamjui. Wanapelelezaga. Kwao ni wapi? Anavaaje? Ndio wanakukuta. Hey. Alafu ngoja niwaambie, ndani ya nyimbo za Bongo Flava kuna roho ya shetani. Mimi nimeimba Bongo Flava, nafahamu. Rafiki zangu wengi waimba Bongo Flava miaka hiyo walikuwa wanakuja kwa waganga Igoma kutoka Dar. Akitoa nyimbo anaipeleka kwa mganga, inakata wiki mbili. Rafiki yangu mmoja alilala kwenye ngozi ya ng'ombe mbichi siku 3. Analoga atoke kwenye game. Alafu leo ukitaka kujua umelogeka, unalala hapo unaweka hapa nyimbo inasema ganduka, sijui hiyo tuache. Ah, okay. Angalia hii nyimbo ya huyu kijana nani huyu wa WCB, nani anaitwa Harmonize, nani sijui Malomboso. Naishiwa Power. Ile ni nyimbo ya kishetani kuondoa uwepo wa Mungu ndani ya watu. Kwa sababu kanisani tunajazwa power, alafu wewe naishiwa power, alafu unaimba eti kama mapenzi ni bia nipe nilewe. Wewe ulewe ndio uje kutusumbua hapa. Ukilewa baki huko huko na mapenzi, kalewe huko, kaleweni huko na mahawala wako. Usije kusumbua kanisani. Unaishiwa power. Unaishiwa power. Hujui umuhimu wa power. Wanaojua umuhimu wa power hawaishiwi. Sisi tunaongeza power. Hata leo nimekesha hapa naongeza power. Hapo ukichukua simu za washirika utakutana vituko. Vituko, vituko. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio furaha yangu. Furaha yako wapi? Ndio mkilizo unakuja hapa, baba, unajua mimi mahusiano, mahusiano gani? Jenga mahusiano na Yesu, haya hayatakuumiza. Mahusiano na Yesu tunajenga kwa njia ya neno. Soma neno la Mungu. Yesu awe mpenzi wako kweli kweli, kiasi kwamba huwezi kulala usipomuona. Neno la Mungu. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mwambie usije ukaishiwa power hizi. Power ni ya muhimu. Mwambie wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme. Ukiishiwa nguvu uko chini ya adui. Wao wasanii wa Bongo Flava wanaloga. Na Wakristo wamelogwa wengi. Ngoja niwaulize swali. Umaienda wapi? Wewe mashuti. Umaienda wapi? Ukakuta, hebu niwaulize ninyi. Nenda disco. Alafu ukuta anasema, Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama. Wao wanajua wanayemtumikia. Nenda disco, huwezi kuta nyimbo za kuabudu. Lakini nenda kwa washirika kwenye sherehe zao, hawana nyimbo zingine, ni manyimbo ya Bongo Flava. Na hapa nitakuwa na option. Tukipata neema ya mabinti kufunga harusi, ukitaka nyimbo za Bongo Flava katafute mchungaji muhuni. La sivyo usinishirikishe mimi. Maana konda ameshinda tumfuate. Wengine wanakuja humu na mpenzi wake uzinzi tu kwenye harusi huko huko. Tinga, tinga. Chafu. Lazima tujulikane kama ni Wakristo. Haleluya. Lakini hayo yote yatawezekana ukijaza neno, ukijaza neno. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Yesu awasaidie. Yesu awa. Na narudia tena kwa upande wa watoto, wajazeni neno la nani? Mshike elimu usimwache, lakini mjaze neno la nani? Wekeza kote kote. Wekeza kote. Lakini wewe ambaye umeoa na kuolewa, omba na mume wako, omba na mke. Tafuteni Mungu kwa bidii, anapatikana. Tafuteni Mungu kwa bidii. Mwite mke wako. Siku moja nilikuwa naomba na wife. We, njoo. Come here.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uhai wa ndoa ni neno la Mungu kukaa moyoni. Tunakubaliana? Eh? Hebu inua mkono kama unakubali. Inua hivi. Uhai wa ndoa ni neno kukaa wapi? Mimi hapa hamna watu wanaonitamani. Muulize jirani yako au ni wewe unamtamani apostle? Mwambie usimdondoshe aise, na uwezi kumdondosha. Kalikuja kabinti, baba mimi sioni siku zangu, niombe. Ofisini. Nikasema siku zako uzioni. Niombe. Sasa bwana we, na mimi sijui nilipitiwa nini. Si nikaweka mkono hivi. Kakaluka. Kitenge kinaruka, gauni linapanda juu. Kameshika tumbo. Mungu wa ajabu sana. Nikakuta mke wangu anaingia. Wife naye akasema, mlinzi amekuja. Nini? Nikasema binti haoni siku zake. Haya tumuombe. Dakika hiyo, ngoja nikaangalie chooni. Akaenda chooni akarudi. Baba nimeziona. Uongo ni uongo ni kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Au kunikuta? Nimeziona. Nikasema yeye basi nenda nazo. Asante Yesu amejibu. Sasa nifanyeje? Sasa nibaki nazo tena mimi? Nikamwambia nenda nazo. Ukikosa neno Kwa hiyo unamuoneje hapo mlembo wangu? Hatamaniki? Akikosa neno au amwachi? Neno la Bwana liko katikati. Watoto wakiwa nyumbani, baba na mama ni watumishi, familia itadumu. Wewe ambaye mume wako asali, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wakapokea upako wa kuokoka kabisa na kuingia kanisani. Sema power. Sema power. Sema power. Hebu simama juu, jinyoshe namna. Haleluya. Huyu ndiye anasikiliza kwa makini sana. Haleluya. Mwambie ukisomesha watoto shule za bei wapeleke na kanisani. Lakini hata wakisoma hizi za kawaida wapeleke na wapi? Wajae neno la nani? Nimpenda mtumishi mmoja, yeye yule bwana ndoa yake haisumbuaki. Akiwa anataka kuingia faragha na mke wake wanapiga magoti. Baba kwa jina la Yesu. Akisema mke wangu tuombe, ujuage tayari hapa ana jambo lake. Baba kwa jina la Yesu, sisi tunapendana, shetani utakaa katikati yetu. Wanakutana vizuri. Mimi mwanamke, mimi, baba kwa jina la Yesu, atakuwa ni adui, atakuwa ni adui. Tunamkataa. Wanaelewana vizuri. Sasa ukikosa neno, oya. Hey, wewe unajua. Hey, nakwambia mimi. Hey, nakwambia mimi. Hey, nimempa na kweli. Hey, nakwambia. Yeah, baby tayari mmekosa. Ndio jirani mwambie neno ni zuri. Hapo njoo na mke wako hapa. Neno la Mungu. Bwana Yesu asikakae tu. Kakae mama apostle. Sema power. Nimesema msimame hivi mpate nguvu kidogo. Haya, geukia huko. Njoo hapa Amon. Huyu jamaa hatamaniki. Tupo tu binti tu 2000. Tunasema baba lile lipande pande lile. Hatamaniki huyu. Huyu binti mrembo hatamaniki. Wakikosa neno wataishi. Kinachofanya waendelee kudumu ni nini? Siri ya mafanikio. Kwa ninyi ambao mna ndoa na ambao hamna ndoa, mafanikio yanaombwa kwa Mungu. Anasema ombeni mtafanya nini? Ombeni mta, ombeni mta. Mwanze kuomba hela na mke wako. Mnashikana mikono, Mungu tunaomba hela. Tuwe na nyumba nyingi hadi za kupangisha. Tusiende kanisani kwa miguu. Mungu atawapa hela. Anzeni kuomba hela. Mkakae sana. Mshike mwendo wa harusi. Njoo hapa wewe Amon. Njooni hapa. Acheni masiara kabisa. Njoo hapa. Hebu nitaka nione mkinga huyu ananiwakilisha siku ya Tugimbe. Twende taratibu. Yuko vizuri. Hata jinsi inasema kwamba taratibu, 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 taratibu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sema power, sema power. Sema mimi na neno la Mungu hatuachani. Inua mkono, sema mimi na neno la Mungu Tuachane. Sema neno la Mungu ndio ujasiri wangu. Kuanzia leo sitafanya mchezo na neno. Kaa mtu. Haleluya. Ah, mama wawili njoo hapa, ndio namaliza ibada. Kimbia hapa haraka. Musa njoo hapa. Nataka niwaonyeshe mambo adimu kabisa. Kimbia hapa, kimbia hapa, njoo njoo. Kimbia hapa. Mesha yuko wapi? Tafuta wako wako haraka mje. Yeah? Sasa mbona sijamchekesha? Bado nimeuliza tu swali jamani. Anawachekesha. Huyu naye ni comedy mno. Hajawafanya hapa wana. Huyu jamaa atamaliki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti mrembo atamaliki. Wakikosa neno wataishi. Uzima wa ndoa yao ni nini? Mnapoomba sasa hivi, mwe mnaomba pamoja. Baba, tunaomba hela. Asiposikia maombi yako atasikia ya huyu. Tunaomba tubadilishe Mungu, tunaomba hela. Wanaotudharau watusalimie kwa heshima. Lakini tupe hela tuifanye kazi yako. Shikaneni mikono, ombeni hela. Sawa eh? Na ombeni kuishi maisha marefu mkiwa pamoja. Kuna mijitu inawaonea wivu hapo ulipo. Ukitaka kujua kuna watu wanaona wivu, achaneni. Wanakuja? Tutauliza mmoja mmoja sababu ya kucheka hapa ni nini? Mbona kipara kimemkaa vizuri sana? Eh? Yuko sawa kabisa. Sema kwa sababu labda mnaanza kuona anavyoruka step ndio mnaanza kupata picha. Huyu ni Musa sasa hivi ambaye namuuliza. Mungu awabariki. Mkaombe nini? Heri. Na waonyesha uhai wa ndoa. Huyu atabariki. Wakikosa neno wataishi. Unaona umuhimu wa neno eh? Katikati ya ndoa, katikati ya familia, katikati ya biashara, katikati ya kazi, neno likiwepo watu watastawi. Mkianza kuomba muombe nini mesha? Hela. Haufiki mwezi wa 5, muombe nini? Hela pamoja. Unafikiri akila vizuri, una hela yako vizuri, na wewe ni handsome mzuri, una gari lako pale unaendesha. Huyo ni mweupe huyu. Tena mweupe kabisa kabisa. Apatake upepo wa Japani ule. Unafikia atakuwa hivi. Kuna wakati tunapauka kwa sababu ya hili jua. Lakini una gari lako zuri. Unakula upepo mwangoka. Unafikiri mwangoka? Hakuna mweusi. Watasema na weusi wa chocolate. Muombe. Muombe. Haya, mpeleke mwenzako mwendo wa harusi. Haya, Janeti yuko vizuri kwenye mwendo wa harusi. Jamani, Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Maana yangu nimalize, kakaeni na familia zenu nyumbani. Waambieni umuhimu wa neno la nani? Waambieni. Waambieni bila Mungu sisi hatuwezi.
Amina baba.
Bila neno hatuna ujanja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno litawatengenezea upendo, mtapendana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Lakini watoto wekeni elimu ya neno la nani? Wasomesheni, lakini mweke elimu ya neno kwa wingi sana. Baadaye hawatakuwa pressure, watakuwa baraka. Safi sana Amon. Vizuri na mwanangu pale nyuma yule kwenye speaker pale.
Ndani kwa ndani. Yesu ndani yangu, nami ndani yake. Hakuna madhara.
Hakuna? Hakuna? Neno la Mungu likiwepo hakuna. Bonge la jirani yako mwambie pokea upako wa neno. Mwambie pokea upako wa neno. Kasome Biblia, kanunue Biblia, shetani asikuzuie, uende viwango vingine. Simama, mpigie Yesu makofi mengi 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 mengi. Pigia Yesu makofi mengi. Pigia Yesu makofi mengi. Kwa jina la Yesu, pigia Yesu makofi mengi. Haya, mtu wa Mungu ukae sasa.